Wazito, Wazing na Waresh. Leo ni ile siku ya kuchambwa, kuchoma, kufichua, kuchomoa. Watu wakijaribu kutuonyesha vitu tunaziseti hapa nje. Bas, leo kuna vida moja hapo hivyo nilicheki online kwa MC Bull. MC Bull alikuwa wana advertise keja fulani hapo, walikuwa wanafanya marketing. Sasa nataka leo tucheki hii vida, lakini before tucheki hii vida, nataka niwashow kitu. Usifanye shida za mahali unaishi zikuembarrass mbele ya watu. Usifanye shida zenye unapitia kwako zikuchomee places zingine. Kuna wasaa wako na shida West, Karen, Kayole, Kasa, Rongai, lakini hizo shida zako za huko usifanye zikuembarrass place mahali ingine. Jaribu kaa rada pia. Sasa nataka tucheki hii vida, nataka tuiplay. Haya, wacha tusikize.
Huku ni mahali pa kuweka mizinga. Hey, this design is very nice.
Hebu tuone maji.
Maji.
Na hapa naona kuna
Ah, yeah. Ah, baby, yani hujui kutumia tap, lazima ungekufunza.
Sasa hapa kwa hii vida unacheki wanacheki cheki keja nini, wanatembea tembea, anaonyeshana huku huku.
No, it's okay. Na hapa naona kuna DSQ. Yeah.
Sasa wametoka pale nje.
Very nice.
Very, very.
Ucheki hapa hivi kuna MC Bull na Ann Ongoro.
Naona mpaka DSQ. Sasa mbebe tukikosana
Sasa ukinotice kitu moja, udem kitu ametoka nje hapo, the first thing amecheki, kuna kitu amenotice iko pale pale hivyo, hebu cheki.
naona mpaka DSQ. Sasa mbebe tukikosana mimi nitakuwa nakuja nalala hapa.
Lakini kwanza venye alicheki alihesitate, akasema ah, acha nirudi tena kwanza kwa form kabla ni. Lakini hiyo kitu ilikuwa inamuasha. Anasema hii kona lazima nifike. Akasema hii kona lazima nifike, ilikuwa inamuasha inamuasha. Sasa Dave alifanya nini?
Nitakuwa nakuja nalala hapa. Hmm? How many bedrooms?
Wewe kwanza I think siku ya kwanza tunahama utalala hapa kwanza.
Ama ina design eh. Kilala hapo hii nyumba nauza. Eh. So this unakuja ile design mtu anataka unamjengea.
Hapo?
Ndani lakini nje zifanane.
Hadi kuna maji hapa nje.
Babe, hadi kuna maji. What does that tell you? Yaani dem ako surprised kuna maji. Hii ni kumaanisha huyu dem mahali anaishi kuna shida ya maji, mpaka ako surprised, hata amesahau wanafanya advertisement ama wanafanya marketing ya hiyo place, ashaanza kuanika, "Ai, kwangu kuna wana shida ya maji. Hey, babe, hadi kuna maji." Usifanye mashida za kwako za maji zikuembarrass kwa vitu zingine. Wacha turudie hapo.
Hadi kuna maji hapa nje.
Zifanane.
Huh?
For a bungalow iko three bedrooms, all en suites na DSQ.
Mhm. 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 Mhm.
Maisonette ni four bedrooms, all en suites na DSQ.
Mhm. Oh, that's very nice.
Eh.
Okay.
Eh.
Okay, so hii
Mpaka ameichota akakuja kumwaga hapo mbele ndio tuone kuna maji, kuna maji. Wazito, Wazing na Waresh, msichome.